Nini kilikusababisha ukaamua sasa kwenda Chadema na wala sio chama kingine chochote? Kitu gani ambacho kilikusukuma kwenda Chadema?
Nilipokuwa kwenye mkutano wa Tanga juzi nilizungumza wazi, Chadema ni chama kilichojipambanua wazi, kilichojionyesha wazi, kuanzia kwenye safu ya uongozi namna ilivyo imara mpaka matendo ya viongozi wake. Unaweza kuwa na safu nzuri ya viongozi ikawa imara zaidi, lakini wakawa na matendo ya hovyo yasiyojenga imani kwa wananchi. Chadema ina viongozi wapambanaji, ina ile human resource yao imekuwa kubwa kuliko ya chama kingine chochote cha upinzani. Na huwa napenda kutoa mfano, nasema mtazame mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, makamu mwenyekiti Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu, unakuja katibu mkuu John Mnyika, naibu katibu mkuu Benson Kigaila, wakurugenzi pana John Mrema ambao ni maarufu unawaona. Nje hapo una wajumbe wa kamati kuu, watu kama Peter Msigwa, Godbless Lema, John Heche, watu kama kina Ezekia Wenje. Angalia pia hivi sasa wanavyowajenga hata jumuiya ya vijana Bavicha. Itazame John Pambalo anavyopick, wanavyomtengeneza na anavyokuja juu hivi sasa. Huwezi kuichukua Chadema ukafananisha na chama kingine chochote cha siasa. Lakini pia la pili, ukiondoa hiyo, tazama hoja wanazozijenga kama viongozi, tazama misukosuko waliopitia. Misukosuko ya Lissu mnaiona hali ilivyokwenda. Mbowe mnaona ndani zaidi ya mwaka mmoja kwa makosa tu ya ajabu ajabu, then serikali yenyewe ina realize kwamba hii haiwezi kuwa njia sahihi ya kwenda, wanaondosha kesi zote. Na sio kwa Mbowe tu, of course kwenye hili Rais Samia alifanya maeneo mengi, hata makesi ya uhujumu uchumi ambayo hayakuwa na uhakika, makesi ya ugaidi, mashehe wengi walikuwa ndani, kesi zimeondoshwa mahakamani wakiwemo mashehe wa Uamsho na nini. Kwa hiyo Chadema ni kwa sababu chama kilichoonyesha wazi kina uwezo wa kusimamia. Ukitazama Chadema kwa kutazama kwenye vyombo vya habari, kwa kutazama mikutano yao, kila utakayetazama utabaini kwamba hiki ni chama kikubwa. Lakini ukiwa ndani ya Chadema utabaini Chadema sio chama cha upinzani. Chadema ni serikali kamili ambayo tayari ipo, haijapewa madaraka tu. Siku yoyote Chadema ikichukua nchi, ina uwezo wa kuongoza nchi na ikaenda smoothly kabisa, kwa sababu Chadema imekwisha baini, inajua matatizo yote ya ndani ya nchi, ya kiutawala mpaka ya kiuchumi. Kwa hivyo Chadema kilikuwa, usipoenda Chadema, well, ni hiari yako. Nadhani ibara ya kama itakuwa 102, sina kumbukumbu nzuri, inampa haki kila Mtanzania kujiunga na chama anachokitaka. Lakini kama unataka kujiunga na chama makini, chama kilichoonyesha kina dhamira ya kuwaunganisha Watanzania, basi ni chama cha demokrasia na maendeleo, si chama kingine tena.
Okay, sawa sawa. Wakati wa nyuma na ukiwa CUF, inaaminika na pia inasemekana ulikuwa ni mtu ambaye unakizungumzia Chadema katika muonekano tofauti sana. Moja, ilikuwa ukikizungumza Chadema kama kilikuwa na mtazamo mkubwa sana kuhusiana na masuala ya kidini, lakini pili, ulikuwa ukikiona Chadema kama ni chama cha ukanda sana. Kwenye hili unalizungumziaje leo wewe mwenyewe umekuja kuingia Chadema?
Hayo yanasemwa huko, mimi sijapata kusema. Na kama mtu ana ushahidi huo, nilishawahi kusema Chadema chama cha udini, aweke wazi alafu nitajibu kutokana na ushahidi huo, wala sijawahi kusema ni chama cha ukanda. Hoja ambayo nilikuwa naijenga kama madhaifu ya Chadema nikiwa nje ya Chadema kipindi hicho, nilikuwa sikubaliani na sera ya Chadema ya serikali ya majimbo. Nilitazama hii kama sera ya kibaguzi kipindi hicho, kama sera isiyokuwa ya uwezo wa kuunganisha Watanzania. Lakini baada ya kuingia ndani ya Chadema na nilimsikia mwenyekiti Mbowe akifafanua juu ya sera hii, na najiona kabisa nilikuwa wrong, sikuwa sahihi. Hii bado ni sera bora. Na nikakumbuka pia kuna kipindi hata Profesa Lipumba alipotoka Marekani, alipokuja mara ya mwisho tulipompokea, nadhani ilikuwa Mwembe Yanga, alikuwa mwaka 2012, Pia naye aligusia kwa mbali kwamba kuna haja hivi sasa ya maeneo yenye rasilimali na mali asili ya kutosha, kwa mfano maeneo yenye gesi, maeneo yenye dhahabu, maeneo yenye nini, serikali iwe inatoa motisha kwa wakazi wa maeneo hayo, mapato yanayotokana na rasilimali hizi yaweze pia kugaika kwa wananchi wa maeneo hayo. Na hoja yake ilikuwa moja tu kwamba ukifanya hivyo utawafanya wakazi wa maeneo hayo waone rasilimali hiyo ni ya kwao. Kwa hiyo katika mambo ya kuwajibika kuyatunza na kuyalinda, wananchi wataingia kwenye kulifanya hilo, kwa sababu wanaamini yakiwepo, yakiuzwa, mapato yatakuja na sisi tutayapata kama sehemu ya wenye ile rasilimali. Sasa nilipoikumbuka ile na nilipoona huku mwenyekiti anasema kwamba kwa mfano unakuwa una gesi iko kusini, unakuwa una korosho iko kusini, unakuwa una bahari maeneo ya kusini. Kama unakuwa na serikali za majimbo, manake mapato yanayopatikana katika maeneo hayo obviously serikali ya jimbo itapanga matumizi yake bila kuathiri maeneo mengine, tofauti na ilivyo hivi sasa. Mapato yote yanaingia katika kapu moja. Sasa unapokusanya mapato ya lasema bandari ya Tanga, unaposema bandari ya Mtwara, sijui gesi, sijui madhabu, kayaleta hazina pale. Halafu wanaopanga matumizi ya mapato hayo hajafika hata huko Kilwa, hajafika hata huko Tanga, hajui pana jambo gani linapaswa lishughulikiwe kule. Kwa hiyo wapangaji wanapanga matumizi ya fedha kwa muono wao wao, sio kwa uhalisia wa kule makusanyo yalikofanyika. Nilipobaini nikaona hii ni sera bora zaidi kuliko pengine hata nilivyokuwa nikipinga. Hili ndio jambo ambalo nilikuwa nimewahi kulipinga na likumbuka kwa Chadema. Lakini kusema Chadema chama cha udini, hiyo nilikuwa naikataa kwa sababu siwezi kukataa kafu kusema sio chama cha udini halafu nikasema Chadema chama cha udini. Hoja zilikuwa vyama viwili tu vilikuwa vinapewa hoja ya udini, ilikuwa ni Chadema na CUF. Kafu wanaambiwa Waislamu, Chadema wanaambiwa Wakristo. Na nakumbuka nilikuwa kwenye mkutano wa Kubenea Manzese pale, nilipata kuwaeleza, walikuwepo viongozi wa Chadema, walikuwepo viongozi wa Kafu. Nikamwambia jamani, mimi ningelikuwa kiongozi wa Chadema ama kiongozi wa Kafu, nisingekataa kuambiwa Chadema chama cha Wakristo ama Kafu chama cha Waislamu, ila ningeuliza hao CCM wanaosema hivyo, kama Chadema chama cha Wakristo na CCM ni CUF chama cha Waislamu, wao CCM ni chama cha nani? Maana dini zipo kubwa mbili. That means kama wao sio Wakristo sio Waislamu, basi wao ni chama cha shetani. Maana hakipo kwenye Ukristo, hakipo kwenye Uislamu. Na Chadema kama kanisa linapambana na shetani, msikiti unapambana na shetani, basi Chadema na Kafu hamna sababu ya kuogopa na mkatoa majibu kwamba nyinyi sio Waislamu ama sio Wakristo. Nyinyi unganisheni nguvu zenu na mueleze wa Tanzania tunapambana na shetani CCM ambao haitaki kanisa wala haitaki msikiti, ili wananchi wakupeni nguvu, muongoze dola, muondoshe madhaifu yaliyopo ndani ya serikali. Nilisema hii. Sasa kama ingelikuwa nasema Chadema chama cha Kristo, hoja hii ningewezaje kuijenga pale kwenye mkutano ule na wananchi wananisikia pale?
Sawa sawa. Maana yake kwa yale madhaifu ambayo ulikuwa ukiyaona Chadema kwa wakati ule na sasa umeshaingia Chadema, pengine unaweza ukatuambia kwamba yale madhaifu yalishaondoka Chadema au bado yapo, na kama yapo unawezaje kuyashughulikia hayo?
Udhaifu niliouona kipindi kile ni udhaifu wa kisera, huu ambao ilikuwa nazungumzia serikali ya majimbo. Mimi siamini katika serikali ya majimbo. Wakati huo nilikuwa naamini katika serikali tatu, muungano wa serikali tatu, ndio ilikuwa sera. Chadema sera ya majimbo manake inakwenda tofauti na serikali tatu, lakini ukiitazama kwa namna moja ni kama ile ile tu, ni kama wale wanaodai mamlaka kamili. Ukishasema Unguja ni itakuwa ni jimbo, kisha ukasema Pemba itakuwa ni jimbo, that means umewapa mamlaka kamili ya kuamua mambo yao wenyewe kule katika mambo ya kiuchumi na kijamii. Mnaweza kuwa mnakuja katika mambo ya kitaifa, kwa wenye mambo ya kiutawala hilo litakuwa jambo lingine. Kwa hiyo nilipata kuizungumzia kama jambo ambalo naliona lina matatizo ndani ya Chadema.
Lakini sijawahi kukosoa kwamba mna tatizo hili la kisera. Yapo mambo wanasema, unafahamu hili jambo la udini hili linazungumzwa kwa sababu tu huoni pale kwenye nafasi za uongozi za Chadema, huoni Waislamu labda katika level ya juu. Mimi nilipoingia huku katika siku 14 nilizokuwa nazo, moja ya mambo ambayo nimeyabaini ndani ya Chadema, Waislamu wenyewe pia sidhani kama wana uthubutu wa kugombea nafasi. Wako Waislamu wazuri ndani ya Chadema, wanapambana vizuri, lakini ukimuuliza ulichukua fomu ya kugombea nafasi fulani, anakuambia sijachukua. Sasa hili haiwezi kuwa tatizo la chama, ni tatizo maana chama hakiwezi kusema gombea fulani, hapana. Chama kitasimamia uchaguzi katika misingi ya katiba na kanuni za chama. Kwangu mimi kwa sasa sioni hili linalotaka kuambatanishwa na Chadema kwamba hiki ni chama cha watu wa kaskazini ama ni chama cha Waislamu. Hebu nakupa mfano. Ukisema kaskazini unakusudia nini? Ukabila. Wanaosema ukabila wanakusudia ni chama cha Wachaga, sio? Wachaga wanapatikana mikoa miwili tu kwa wingi wake na kwa ujumla wao, kwa maana ya mkoa wa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro. Lakini mbunge wa Mbeya mjini ni Mbilinyi, Joseph Mbilinyi Sugu. Pale pana Wakinga, pana Wabena, pana Wanyakyusa, pana watu wa aina gani? Hata kama pana Wachaga, lakini hawawezi Wachaga hao wakafanya maamuzi ya Sugu kuwa mbunge pale. Bila shaka kura za Sugu kuwa mbunge zimeletwa na wananchi wa eneo yale ambao majority ni Wanyakyusa, ni hao sijui Wakinga, Wabena. Haya, tutoke huko Tarime, huko kwa Heche huko kuna Wachaga huko wanaweza wakasema sisi tunataka chama chetu hichi kishinde. Musoma pale mjini, Mwanza pana Wasukuma pale na Chadema ilishinda majimbo yote mawili katika kumbukumbu zangu, naliongoza halmashauri zote mbili, Ilemela na Nyamagana. Wenje alikuwa mbunge pale. Wenje hakuwa si Mchaga. Hizi ni propaganda ambazo zipo. Chadema wameshinda jimbo mpaka Mtwara, Ndanda. Pana wa Makonde, wa Makua watupu pale waliokuwepo pale wa Matumbi. Sasa hoja ya chama cha kikanda, kanda ipi hasa? Maana Chadema imeshinda kanda zote. Mpaka hapa Dar es Salaam imeshinda. Hapa jimbo la Kawe tulipo hapa, Halima Mdee ndo alikuwa mbunge. Sasa hapa utakunambia ni makazi ya Wachaga. Ubungo pale, Kibamba pale, kule Ukonga kule, pana hoja dhaifu tu, pana hoja za kipropaganda. Hizo hatuzuii watu kuzisema na waziseme, lakini kwenye uhalisia Chadema ni chama cha kitaifa. Naam.
Sawa. Inasemekana kwa asilimia kubwa kwamba wewe moyo wako ulikuwa ACT, na inasemekana kwamba sera zako na mtazamo wako unaendana sana na ACT, na mlikuwa na mazungumzo na chama cha ACT. Kama ndivyo ni kweli, mazungumzo yaliishia wapi baina yako na ACT?
Maana mimi sisi tulizungumza, sio mimi. Sisi tulikuwa tuna kamati, wale watu tuliotuona tuliotoka kujiunga Chadema watu 400 takriban. Tulikuwa na kamati yetu. Kamati ilikuwa na watu kama 15. Na sote tumefanya mazungumzo, sio tu na ACT, tulifanya mazungumzo na CCM, tulifanya mazungumzo na ACT, tulifanya mazungumzo na DP, tulifanya mazungumzo na NRA, tukafanya mazungumzo na Chadema. Majority tukaamua kujiunga na Chadema kwa sababu hizi nilizokueleza, kwa sababu watu wanaotoka CUF walio wengi ni watu wa shughuli za kisiasa, watu wa operations, sio watu wa kukaa hivi kusubiri jambo. Kwa walivyotazama hivi vyama vingine hivi, wakaona kabisa tunakwenda kukaa kusubiri, kazi itafanywa na wachache, sisi wengine tutakuwa hatufanyi kazi. Moja. Jambo la pili, lakini ile aina ya uongozi tuliokuwa nayo tukawa tunaona haiwezi kutufikisha katika kufikia malengo tunayohitaji. Sisi tunaamini Watanzania wamechoka, wamechoka na hali ngumu ya maisha, mfumuko wa bei, matatizo mengi yaliyokuwepo hayajapata ufumbuzi. Mama anajitahidi kama rais wa nchi hii kutatua matatizo yaliyopo, lakini anakinzana na mfumo uliopo. Kikwazo cha nchi yetu ni mfumo mbovu unaoongoza nchi yetu. Sisi waumini wa kutaka mfumo ubadilike ili kutoa fursa kwa Watanzania wote kushiriki katika masuala ya kuijenga nchi yetu kisiasa, kiuchumi na katika masuala ya jamii. Chama pekee tunachoona kipo operational ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Kinafanya operation za kutosha. Tazama mikutano ya kitaifa inayoendelea anayofanya mwenyekiti, lakini kila kanda hivi sasa angalia namna inavyoendelea kufanya mikutano yake, wenye viti wa mikoa, makatibu wa mikoa, wenye viti wa kanda. Kila ukiingia kwenye social media, mwenyekiti wa mkoa wa Njombe kafanya hivi, sijui mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya kafanya hivi. Kwa hiyo unaona chama kinachoendelea kufanya kazi nyakati zote ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo tumejiunga huku kwa sababu hiyo, na si kweli kwamba tulizungumza tu na ACT ama fikra zetu zilikuwa ACT. Hapana, tumezungumza na ACT kama tulivyozungumza na vyama vingine, lakini fikra zetu ilikuwa kupata platform itakayotuwezesha kufanya siasa za wazi za kushindani na kuelekea kwenye uchaguzi wa 2025 baada ya kumaliza uchaguzi wa 2024.
Kwa sababu ulizozizungumza, tukizungumzia ACT ambayo inaonekana kana kwamba moyo wako zaidi ulikuwa kule, na si kwamba najua kabla ya Maalim Seif hajahamia ACT na wafuasi wake, wewe ulikuwa upande wa Lipumba, na Maalim Seif kuhamia kule maana yake wafuasi wake walihamia ACT. Hatuoni kwamba pengine sababu nyingine inawezekana ni kwamba kule tayari wale waliokuwa wafuasi wa Maalim Seif wako kule, alafu wewe uko ulikuwa upande wa Lipumba, huwezi tena kwenda kuchangamana na wale ambao walikuwa ni wafuasi wa Maalim Seif. Inawezekana kweli ikawa ni sababu hiyo tu ambayo umeizungumza ukashindwa kwenda ACT.
Makete, sijui fikra za watu zikoje, lakini mimi ninavyofahamu hilo haliwezi kuwa tatizo. Kama tungelifanya maamuzi tukajiunga ACT, unaweza ukaenda kule na si lazima uende ukafanye shughuli za kiutendaji za kitaifa. Ama ningeweza tukaamua tukajiunga tukawa wanachama tu na tukaamua kufanya shughuli zetu kwenye ngome zetu Kinondoni, sijui Tandika, sijui Makangalawe, Mbagala, wala kusingekuwa na threat yoyote na kumbukumbu yoyote ya yale yaliyotokea wakati wa mgogoro. Nadhani na hata ACT wana uzoefu wa kutosha, na hii isingeweza kuwa kipingamizi. ACT leo wanakaa na CCM ambao wamewalalamikia kuwaua kwenye uchaguzi wa 2020 na chaguzi zilizopita, na wako nao pamoja, wanaongoza nao serikali ya umoja wa kitaifa. Itakuwa Kambaya amemuona nani? Hiyo sio ni kama ni tatizo, ni hoja tu inayozungumzwa, lakini haina mashiko kwa mwanasiasa mwenye ufahamu kama mimi. Hiyo isingekuwa kikwazo. Naam.
Okay, sawa sawa. Inasemekana Kambaya umechota milioni 20 hivi kutoka Chadema, wamekupatia ili uweze kuungana nao. Ili ni kweli?
Hamaki sio 20, niliona ile imekuwa circulated kwenye social media. I don't know, lakini ni fake document nilivyouliza, wao wasema milioni 200 ndivyo walivyosema wao. Lakini mimi nimejiunga za ndani hata sijua momo, lakini mimi nimejiunga Chadema na wenzangu, hatukupewa hata senti 5 na Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Lakini za ndani kabisa.
Na siamini kwa chama ambacho kinaongozwa na mwenyekiti aliyewahi kuwa kiongozi wa kambi ya upinzani anayekemea matumizi mabaya ya fedha za umma, akaja akaanzisha yeye matumizi mabaya ya fedha za chama chake, akamnunua Kambaya na wenzie. Nyumbani kwangu ndo hapo umefika. Sasa pangelikuwa pana milioni 20, bila shaka ungeona mabadiliko makubwa hapa kwangu. Mimi tumejiunga na wenzangu Chadema kwa sababu tunaamini tutakwenda kupambana kwa maslahi ya chama chetu na maslahi ya wananchi kwa ujumla wake. Tutakwenda kushinda chaguzi za serikali za mitaa, tunakwenda kushinda chaguzi ya 2025. Baada ya hapo tutapanga matumizi mazuri ya rasilimali na mali asili ya nchi yetu. Kwa hivyo hatukuwa na focus ya kuhitaji senti sisi. Ningelikuwa nazo hizo hata kwenye mikutano hiyo ungeona mabadiliko, ungeona na makombati manne manne, ma uniform ya chama mpaka leo napanda kwenye mikutano niko na nguo zangu za kawaida tu, sijanunua hata uniform za chama. Na wewe unajua kwenye chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo uniform hazigawiwi kama CCM tu, unarusha huko unarushia watu, huku unanunua uniform. Kwa hiyo najisubiri, najitengeneza niweze kununua uniform. Hiki ni kiashiria tosha. Ningekuwa na senti ningeshanunua ma uniform mengi tu nikawa nayo. Umeingia hapo umeona gari yangu iko hapo nje. Ina matatizo madogo. Ningelikuwa na milioni 20 siku ya 15 hii, ningeshakuwa na gari nyingine, sio hiyo milioni 20 kwa sasa ni pesa ambayo ingeniwezesha. Si nyingi kiasi hivyo kwa sababu nishazishika pesa zinazojua vizuri.
Lakini si ndogo pia kiasi hicho, ingeonyesha mabadiliko tu.